Wakati wa kupatiana ndoano ili tuweze kwenda kuvua samaki jamani, kumaanisha kwamba hii ndio sehemu ya kupatia we maarifa namna gani unajikomboa, unachakarikaje, akili yako unaifanyaje fanyaje, yani ili uweze kuendesha maisha, kusukuma gurudumu hili la maisha. Basi tuangalie wiki hii ni kitu gani tumekuandalia katika ndoano ya Joyce Kiria. Sasa katika ndoano yetu ya leo jamani, tunaambiwa ya kwamba kuna historia miaka 50 watu wameweza kufanikiwa katika level za juu kabisa, na sababu ndio utakayoenda kuipata muda sio mrefu. Ninao wageni hapa ambao wana jambo tuseme kubwa sana mahususi ambalo wangependa kushare na sisi, ambalo litafanyika ndani ya nchi yetu wiki hii hapa. Sasa nisikucheleweshi sana, naomba niwalete kwenu ili tuweze kufaidika wote pamoja. Karibuni sana jamani, karibuni kwenye WanawakeLive.
Asante, asante.
Asante sana.
Asante sana.
Mnajiita wasichana wa Weruweru,
Ndiyo.
Ndiyo.
kuna nini? Hebu tuelezeni kitu gani mmetuandalia ambacho mngependa kushare na WanawakeLive.
Ya, sisi kama wanavyotuita au tunavyojiita au tulivyo, sisi ni wasichana wa Weruweru. Kwamba tumesoma katika shule ya wasichana Weruweru. Mimi nilisoma shule ya wasichana Weruweru mwaka 1969, nikamaliza mwaka 1972 kidato cha 4. Nilivyoingia shule nilifaulu kwenda shule ilikuwa inaitwa Assumpta College. Mwaka mmoja tu ikabadilika ikawa Weruweru Secondary School. Kwa hiyo nilipomaliza cheti changu kinasoma Weruweru Secondary School O level 1972. Katika kitu kikubwa ambacho tunahitaji kila mtu afahamu ni kwamba tumekuwa na hii shule ya Weruweru ambayo imetokana na njozi walizokuwa nazo hawa masista wa Kifaransa walioalikwa hapa nchini kwetu. Walikuwa wa kanisa Katoliki, lakini shule walianzisha kwa ajili ya wasichana. Huyu mama alikuwa anasema, alikuwa anaitwa Sister Edmund Mary. Yeye alikuwa anasema anataka kuona wasichana wanapata elimu, kwa sababu wakipata wasichana elimu utakuwa umeelimisha wengi. Na ndio shule ikaanzishwa chini ya mlima Kilimanjaro pale Moshi, maili 6 kutoka Moshi mjini. Katika miaka 50 kuna mambo mengi yametokea. Kuna kweli wasichana wengi wameelimika pale. Wasichana wengi wamesomeshwa na wengine bado wanaendelea kusoma pale. Na katika kusomesha hao wasichana kuna mambo makubwa sana yametokea hapa nchini kwetu. Hiyo shule nikwambie imesomesha watu ambao kama umewahi kusikia rubani wa kwanza mwanamke nchi hii alikuwa anasoma Weruweru, Betty Olotu. Mwanamke wa kwanza kuwa deputy wa UN ni mwanamke Dr. Asha Rose Migiro. Tunao wamama kama mawaziri kama Dr. Mary Nagu, yule ametoka Weruweru. Majaji wa mahakama kuu kabisa nchini, mahakama ya rufani, wanawake wako 4, watatu wametoka Weruweru. Unanipata eh? Ukiangalia kuna watu unaona kule bungeni wanaongea kwa kujiamini kama mama mheshimiwa mbunge Anne Kilango Malecela, yule amesoma Weruweru. Unaona bwana? Na wengine siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu ni wengi. Mabalozi kama mabalozi Maja. Unamfahamu balozi Mwanaidi Maja?
Namjua.
Amesoma
Balozi wa Tanzania Marekani.
na ni mwanamke wa kwanza kuwa balozi mwanamke Marekani na balozi mwanamke Uingereza. Alianzia Uingereza akaenda Marekani. Yule amesoma Weruweru.
Wow.
Yeah.
Mko naye pia?
Ndio mwenyekiti wa Alumni Association yetu.
Ai.
Yeye ndio mwenyekiti wetu. Unaona?
Aisee, mko juu.
Tuko juu. Yaani unajua kunao ma-architect, yani wasanifu wa majengo waliosoma Weruweru. Kwa hiyo wote hao, na ninakwambia hata ukienda kuchunguza wamama wa nyumbani wanaofanya vizuri, watakwambia walisoma Weruweru.
Weruweru. Maana yake nini? Tafsiri yake?
Tafsiri yake ni elimu iliyotolewa. Elimu iliyotolewa pale ilikuwa ni elimu ya kujenga uongozi wa wanawake. Mama Kamu, kwa mfano sisi tuliosoma chini ya Mama Kamu, alikuwa anaongea sana kwamba ukiwa mwanamke una uwezo mkubwa, wewe ni kiongozi. Na alikuwa anasema unaweza. Na kweli kuna watu walikuwa wanalia, wataki wanaambiwa usome science, analia, anamwambia unaweza. Na kweli sasa hivi wametokea kuwa madaktari mabingwa huko.
Okay.
Unaona, madaktari mabingwa. Ya, kama huyo Julie Makani, si umemsikia?
Sawa sawa.
Amepata tuzo kubwa kubwa, amefanya utafiti mzuri sana mkubwa, umeleta mabadiliko kwenye haya mambo ya sickle cell, ugonjwa ule wa sickle cell. Yule ni binti wa Mama Kamu, ambaye Mama Kamu juzi alikuwa anaelezea kwamba huyu binti alikuwa hataki kusoma hayo masomo, lakini akamwambia unaweza. Unamwona anavyofanya.
Okay.
Yeah.
Sasa mna ujumbe gani katika miaka hii 50 ya hii shule ya Weruweru? Nyinyi kama wasichana wa Weruweru. Japo sijauliza kwa nini mmejiita wasichana, maana wewe ni bibi sasa.
Mimi ni bibi, ubibi wangu huu haujaondoa usichana wangu. Ninachosema ni kwamba ujumbe tulionao ni kwamba inatubidi turudishe. Yani ni kama unarudisha kwa yule mama aliyekulea. Ile shule kwa Kiingereza wanaita alma mater. Ni mlezi wetu. Na sisi tumefanikiwa kiasi tulichofanikiwa, wengi wetu. Inatubidi turudi jamani. Tutoe kidogo tulichonacho kwa ajili ya shule. Lakini pia kutoa mfano. Kwa sababu sisi ni viongozi kila mahali. Tuongoze hata katika hili, si kwa Weruweru tu. Kuna shule nyingi za serikali zilikuwa nzuri jamani. Zamani mtu akisoma shule ya private anachekwa. Unaonekana wewe, Mungu wangu amesoma private. He? Kwa sababu zile za serikali zilikuwa ni shule nzuri. Tunataka hiyo hali irudi. That glory should come back. That glory should come back. Sasa tunafanyaje? Ni kwenye hizi sherehe tunazozifanya za miaka 50 ya shule yetu.
Okay.
Tunarudi Moshi tarehe 21, tunarudi pale shuleni
Tarehe 21 mwezi upi?
mwezi Septemba, yani Jumamosi. Tunakwenda shuleni wote tuliosoma pale, Mungu atakaotuwezesha kufika.
Wow.
Tutakuwa na sherehe pale. Pale wanafunzi wapo ambao wanasoma sasa. Kuna wale waliosoma mpaka mwaka jana watakuwepo, na tunaye hata wadada ambao walisoma mwaka 63 tunao. Tutakwenda pale, tutaenda kukumbuka mama yetu shule ile, lakini na walimu wetu waliotufundisha tutakuwa nao, na zaidi mama yetu Mama Kamwe ambaye amekaa kwa miaka 22.
Sasa kuna activity gani ambazo mnazifanya kuelekea hii kufika hiyo Jumamosi?
Tumeanza kufanya vitu vya kutafuta fedha kwa ajili ya kukarabati majengo ya shule na kwa ajili ya kujenga bweni jipya ili watoto wengi waweze kusoma pale. Na tumeanza kuomba fedha kutoka kwa watu mbalimbali, lakini sisi wenyewe tumeanza kuchangia. Kila mmoja wetu ameweza kwenda kujisajili kwenye mtandao. Tumeanzisha mtandao ambao unajisajili, unatoa pledge yako, tuna account number, tuna mtu akipata fedha anapeleka kwenye account yetu au anatuma kwa wahasibu, tunaye treasurer tayari. Na tumeanza kutengeneza vitu ambavyo tunaita ni souvenirs za kukumbuka hizi celebrations. Tuna hizi kanga za wasichana wa Weruweru ambazo zimeandikwa miaka 50 ya Weruweru mwaka 63 mpaka mwaka 70, mwaka 2013.
Yeah. Okay.
Unaona? Sasa hizi wote tutakuwa ni siku hiyo tutavaa sare. Si unajua tena mambo yetu ya kupenda kuvaa sare. Tutavaa sare kule Weruweru, na hizi kanga zimetengenezwa kwa rangi ya uniform zetu. Tulikuwa na uniform nyekundu, tulikuwa na uniform ya dark blue, tulikuwa na uniform ya light blue.
Ah.
Uniform na ni rangi ya green haikuweza kuingia kwenye hii kanga, lakini tuna kanga nyingine ambayo ina hiyo rangi.
Okay.
Alafu hizi kanga tunaziuza wenyewe, tumenunua kila mtu doti yake, lakini unanunulia na ndugu zako na rafiki zako 10,000 kila kanga. Alafu tumetengeneza vikombe vya kukumbuka hiyo shughuli. Vikombe kimoja hiki kina sura za walimu wetu waliokuwa walimu wakuu wa hiyo shule wote watano. Na tumetengeneza na t-shirts kwa rangi zile zile za shule. Kwa hiyo zote hivi tukiviuza vitatuingizia angalau kafungu kidogo, lakini pia siku hiyo tutakuwa mwenyewe tumependeza zetu. Sawa?
Okay.
Lakini baada ya hapo tutaendea ndugu, rafiki, majamaa waweze kuchangia. Tunatafuta shilingi milioni 500 za kujenga bweni moja pale shuleni na kuikarabati ile shule.
Za nini?
Tumeenda tumeiangalia tukasema no, hii sio shule tuliyosoma sisi. Sio, tunataka shule yetu ifanane na ilivyokuwa, irudi vile vile.
Imebadilika. Irudi vile vile.
Kwa hiyo hizo milioni 500 tutajenga jengo.
Yes.
Alafu bahati nzuri kati yetu tunao wasanifu wa majengo. Kuna dada mmoja yeye ni msanifu wa majengo, amejitolea kwamba yeye amesoma pale pale atasanifu.
Amesoma pale pale.
Wewe ile shule imetoa watu, huyu mwalimu mkuu wa sasa ni mwanafunzi wa pale Weruweru.
I see.
Ni mwanafunzi wa pale Weruweru, mwalimu mkuu wa sasa.
Okay.
Amenifundisha Kiswahili.
Amekufundisha Kiswahili, unasikia?
Ndio.
I see.
Ndio.
Una ujumbe gani kwa wadau wadau sasa wa Weruweru, lakini wadau wa elimu pia nchini?
Ya wadau wa Weruweru, kwanza kwa wana Weruweru wale ambao bado hawajapata hizi taarifa, wajue tumeshaanzisha umoja, wanakaribishwa kwa sababu mtu yote aliyosoma pale anapaswa kuwa sehemu ya hiyo foundation yetu. Kwa hiyo baada ya tarehe 21 tutaendelea na mambo mengine ya kurudisha utukufu kwenye elimu ya nchi hii. Unajua kwenye miaka hiyo ya 70 80 elimu ilikuwa ni, yani Tanzania tulikuwa tunatisha kwa elimu. Sera ya elimu ilikuwa nzuri, elimu ya kujitegemea ambayo ukitoka pale hata kama unapata ajira ni kwa kujitegemea. Upate ajira kwa sababu umeshikwa mkono na baba yako.
Si ndio? Kwa sababu umeelimika kiasi ambacho huhitaji refarii, wewe mwenyewe ni refarii. Kwa hiyo tunataka hiyo hali irudi. Tulikuwa na elimu nzuri sana. Kwa hiyo ninaomba pia ushirikiano wa mamlaka zilizopo. Tutakapotoa mawazo ya jinsi ya kurudisha hiyo utukufu, basi yale mawazo jamani yafanyiwe kazi.
Yafanywe kazi. Basi jamani, sisi tuwashukuru na tuwatakie kila laheri katika hiyo shughuli yenu kubwa na muhimu sana kwa taifa, kwa sababu bila shaka na imani mmekuwa ni chachu ya maendeleo hasa kwenye eneo la elimu. Kama ulivyosema, elimu yetu inahitaji ukombozi.
Sana.
Mkurugenzi amewataja watu wengi sana wakubwa ambao hata mimi nimeogopa walisoma katika hiyo shule. Nadhani ni msingi mzuri sana kitu ambacho wanakifanya katika kukaa sasa na kutafakari upya elimu ya nchi yetu, maendeleo ya elimu, na vile vile kuna swala la msingi la mtoto wa kike. Watoto wa kike wengi huwa tunaishia kati kwenye swala zima la kusoma, na kwa bahati mbaya sana katika system ya nchi yetu mtoto wa kike anapopata ujauzito ndio mwisho wake wa elimu. Huo ni umaskini mkubwa sana, na ndio maana tumekuja na hii kipengele cha ndoano. Ndoano inaanzia hapa. Ndoano inaanzia kwenye maarifa ya mtu, ya elimu, haijalishi iwe ni informal au iwe ni formal, lakini elimu ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya binadamu. Mimi naomba niwape big up sana wana Weruweru wote kwa sababu wametoa tuseme mwongozo mzuri sana. Tunajua wanawake wengi wamesoma katika mashule mbalimbali hapa nchini. Ni vizuri wakiiga mfano kama huo katika kuendelea kutoa chachu ya upande wa maendeleo ya elimu ya nchi yetu hasa kwa wanawake. Na of course kama tunavyojua kwenye sekta nzima ya elimu sasa hivi ni changamoto. Kwa hiyo inabidi tufanye juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya elimu, na sisi wenyewe wadau wa elimu tunachangia nini, tunafanyaje, tunahamasishaje. Big up sana wana Weruweru, mmetisha, mmetisha, mmetisha. Asanteni sana kwa kufanya hiyo initiative ambayo mmeifanya.
Wanawake, wanawake,